Okay. Okay, dada, wewe kwa kweli mpaka sasa hivi
Mimi unasema mpaka sasa hivi uko single.
uko single?
Kwa hivi karibuni hapana.
Aha. Oh, sina hema kidogo.
Yeah.
Oh, okay.
Kwa hivi karibuni mashaallah.
No.
Yupo.
Huyu wa sasa hivi sasa tukizungumza una muda gani naye?
Sio muda mwingi.
Sio muda mwingi sana. Okay, na umejifunza nini kutokana na ma-ex wako wa nyuma? Ama ndio ule ujumbe ambao uliuandika kwenye nyimbo yako ya ex, ama kuna vitu gani ambavyo ulihisi wewe ndio ulikosea ama wao walikuwa wanakukosea?
Na ukimaliza kujibu sasa kwamba utatuambia pia what inspired you to write that song. Yani that is ex nenda salama. Yani like which ex were you talking about? You have a lot of exes. You have to tell us which ex were you talking about?
Basi sawa. Mambo mengi. Kusema kweli nyimbo ya ex ni kwa ma-ex wote. Ex wangu, ex wako, ex wa kila mtu. Yaani hata bwana napeleka kujai kama vile ukiwa unaachana na mtu unaenda kupata demu moja ya bonge kabisa, alafu unaenda kupata maharibu.
So ex wangu mimi kwa sababu mimi sijawahi kuwa na ex.
Yaani kwa hiyo nikaambia mjomba, yani karibia kila mmoja alikuwa akiachana na mimi anaenda kwa demu mbovu. Sio kwamba nasema kwamba ni wabaya, lakini tukilinganishana
Ayo, ngoja mpashie. Umesikia kwamba yani yeye alikuwa akiangalia yani kwamba yani picha ambayo yani yeye ameachwa.
wewe ni mchonganishi sana.
Yeah, picha yani picha ambayo imeenda kuchukuliwa baada yake ama kitu. Okay, that is mimi nimependa sana that point kwamba alienda akakuta like umekuja kuona like huyo ambaye amemfuata ni bleach tu, yani ana mableach like, na ni kweli alikuwa na bleach huyo ambaye alipatwa huyo baada ya
Sijui, yani hiyo ilitoka tu studio. Yani tulijaribu kuangalia ni kitu gani kinatrend sasa hivi kwa wasichana mjini. Wengi wanapaka rangi zao bleach, yani nani nywele zao bleach nini, wengine wanatumia bleach.
Yeah.
Kwa hiyo huenda huwezi jua ex alienda kumfuata binti gani katika bleach zipi hizo za nywele, za mwili, za you know, I don't know.
Okay, nikijazia hapo swali langu lilikuwa umelikwepa kwamba katika mahusiano ya nyuma yaliyovunjika, wewe ndio ulikuwa tatizo ama wao walikuwa tatizo?
Nadhani tulikuwa tunakuja tu katika makubaliano mwishowe kwamba
No what?
tunakuachana, kila mtu
Kila mtu separate, kila mtu aende kule na wewe aende huko. Swali la msingi sana. Wewe umekuwa ukiwa unamuona dada yako like Vanessa ameshafika point of mahusiano na nini na nini. Vile vitu vilikuwa vinakufundisha nini wewe kwenye mahusiano? Like what, yani zilikuwa zinakuonesha nini wewe kwenye mahusiano?
Kitendo cha kwanza kilichofanya mimi nihakikishe kwamba mahusiano yangu yatakuwa private.
Yatakuwa?
Yatakuwa private siku zote.
Okay. Kwa hiyo dada yako alikusababisha ukaona kwamba hii kwa kweli inabidi mambo haya yawe chemba. Ashai kukuitaga akakwambiaga yani kwamba ni ashai kukushauri chochote yani kwenye mahusiano yako yote. Siku umerudi umelia una stress, akakwambia sasa sikia, moja mbili.
Sijai kulia stress kwa sababu ya mwanaume, tuanze tu hapo.
Kwanza uliaje? Yaani kabisa.
Unatakiwa mlie.
Yaani dada uli.
Namlilia nani sasa?
Okay.
Kweli.
Jamani, ekiwa.
Sawa kabisa. Haujafiwa kwa kweli. Hata sisi tunaona haujafiwa, na hao vijana wote ambao walikuwa wako na wewe wanatakiwa wajue kwamba huwezi ukalia.
Huwezi kulia.
Kwani unakata kitunguu. Huwezi ukalia. So we really appreciate kwamba umeshare na sisi story yako hiyo ya so unaweza kutuambia wewe hapo by kawaida like as Mimi Mars kama Mimi Mars. So sisi tumekusikia kwenye interview mbalimbali tumeziangalia nini na nini, lakini what catches you from yani mwanaume wa aina gani ambaye anakufanya wewe yani useme kwamba okay, this is I'm ready to go, like I'm ready to go kwa kwenye haya mahusiano, like this is the man ambaye Mimi Mars peace kama peace nachukua.
Cha kwanza mimi nadhani ni personality ya huyo mtu.
Personality yake ikiwa poa, hiyo ni jambo zuri. Alafu kingine awe ni mrefu, alafu mweusi mweusi, sio mweupe. Mi wavulana weupe kidogo.
Hebu anza kwanza hizo point tujiangalie wewe.